Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Hamdan yaliqu bijalali rububiyyatihi wa kibriyai daimumiyatihi wa izzati qidamihi. La nuhsi thana'an alayhi huwa kama athna ala nafsihi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad miftah bab rahmatillah عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين، وبعد. إخوة الأماجد، baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtolea sala na salamu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tukiwa tuendelea na darasa letu la Ramadhan katika kitabu Al-Arbauna Annawawiyyah. Jana tulishika sehemu ya maswali ya Sayyiduna Jibril alayhi salam alipomuuliza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akhbirni anil ihsan, nieleze kuhusu al-ihsan. Tukasema al-ihsan ni mfano wa neno lako kusema ahsantu shay'a ihsana, kwa maana yake ni al-itqan. Kwa lugha tunaijua zaidi ni perfection. Na Mtume Muhammad aliposema an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, ni maana tunapomwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jamii al-ibadat la budda min al-itqan. Itqan ni kuwa na excellence katika ibada yetu, yani tujitahidi kiasi kikubwa kuwa na jauda, quality nzuri, sio quantity bali ni quality. Katika suratu Tabaraka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tabaraka alladhi, maneno yake ya mwisho anasema huwa alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Aya hii inaangalia jauda, quality, haiangalii alkamia, aladad, quantity. Waweza ukaswali sala nyingi sana, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaangalia ahsan, liyabluwahum au liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili awaonje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nani katika nyinyi ana jauda, ana quality nzuri katika ibada yake. Na hii ndio inaitwa perfection. Tumeeleza kwa marefu, lakini hadithi haikumalizika, wakati ukawa umemalizika, tukawa hatuna budi leo biidhnillahi ta'ala tueleze sehemu ya pili au sehemu ya tatu au sehemu ya nne, kwa sababu kitizama hadithi ya Sayyidina Jibril na sehemu tano. Sehemu ya kwanza ni Sayyidina Jibril alivyoingia, na tumeeleza jana wanazuoni wanasema kitu gani. Almuhim, baadhi ya alfuqaha wanaonyesha aladab Fi talaqi alilm, adabu wakati wa kupokea ilmu kwa msomi au kwa mwalimu wako. Na tukaona pia katika talaqi alilm alionekana Sayyiduna Jibril alayhi salatu wassalam alikuwa na shadidu bayadhi thiyab, alikuwa na mavazi meupe sana. Na hii ni dalili katika baadhi ya wanazuoni kuwa talibul ilmi anatekana awe nadhif, awe msafi, kwa sababu usafi ni moja katika istidad litalaqi, maandalizi ya kupokea ilmu. Akasifiwa vile vile Sayyidina Jibril alayhi salatu wassalam, shadidu sawadi sha'r, alikuwa na nywele nyeusi. Wanazuoni wanaeleza hapa sha'r iliyosifiwa ni ndevu zake Sayyidina Jibril alayhi salatu wassalam, na kama alivyoeleza al-Imamu an-Nasai ni kuwa alikuja bisurati Dihya al-Kalbi, picha yake au muundo au tashbih alojifananisha Sayyiduna Jibril alayhi salam, alijifananisha na sura ya sahaba Dihya al-Kalbi. Wanaeleza wanazuoni shadidu sawadi sha'r, bimaana Sayyiduna Jibril alikuwa shabab, alikuja kwa sura ya ujana, na kwa maana ujana ndio marhala nzuri ya kupokea ilmu, ya talaqi alilm. Kijana kabla hajakuwa mtu mzima, awe pengine atakuwa na matatizo fulani na fulani, lakini marhala nzuri wa kupokea ilmu ni marhalatu shabab. Kwa hivyo hii ni sehemu. Fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, akaja akashika akaketi, jalsatul iftirash kama wanazuoni wanavyotueleza katika atahiyatul ula au atahiyatul jalsatul tahiyatul awwal. Ameketi akaweka magoti yake pamoja, wa wadaa kafaihi ala fakhidaihi, katika baadhi ya riwaya akaweka juu ya mapaja yake, baadhi wanasema aliweka kwa magoti ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na hii yote ni kuonyesha jalsa ya talaqi, namna ya talibul ilmi anapoketi mbele ya mwanachuoni, mwalimu wake, shekhe wake, anapotalaqi alilm. Hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ni maswali alipoanza kuuliza Sayyidina Jibril, akhbirni anil Islam, arkanul Islam zikaelezwa. Sehemu ya tatu, akhbirni anil iman, akaelezwa arkanul iman, aqida. Sehemu ya nne, akhbirni anil ihsan, nieleze al ihsan. Tumeeleza jana, akaelezwa ihsan nguzo zake ni mbili, an ta'budu Allaha ka'annaka tarah, maqam ya mushahada, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, maqam ya muraqaba. Wewe umwabudu Mola subhanahu wa ta'ala, uwe na istihdhar kama wamuona Mola subhanahu wa ta'ala, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kuna muraqaba rabbaniya, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anakutizama. Tukasema mwanadamu amewekewa CCTV kila mahali, akawa na mfadhaiko na mbabaiko kufanya makosa yoyote, mwanadamu mwenzake anamtizama. Kaif ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe yattali'u ala ma fil qalb, anatizama mpaka kilichoko katika moyo wako. Ni makamu ya muraqaba. Na sehemu ya tano ndilo darasa letu leo, akhbirni ani saa. Hapa tutakuja kutizama ulama walipotuambia maratibu din, walitumia hadithi hii kama tulivyotaja na twazidi kukariri, al-Imamu Al-Qurtubi na wengineo katika ulama wamesema yasluhu lihadha alhadith an yusamma bi ummi sunna, yafaa hadithi hii iitwe ummu sunna kwa sababu kumekusanyika mambo yote ya dini katika hadithi hii. Kwa hivyo wanazuoni wakatuambia maratibu din thalatha kama tulivyozoea, wakatuambia maratibu dini thalatha: almartabatu alula alislam, almartabatu thaniya aliman, Almartabatu thalitha alihsan. Kutohoa kutokamana na hadithi hii. Sayyidi al-Habib Abu Bakr al-Adani, moja katika wasomi wakongwe ambao walikuwa wamejaa ilmu katika karne hizi zetu, akasema hizi maratibu dini thalatha zinaitwa thawabitu din, yani al-Islam, al-Iman, al-Ihsan ni thawabitu din. Na thawabitu din qawanin zake, nidhamu na sheria yake hazibadiliki, ni thawabit, la tataghayyar. Kwa hivyo suali la kwanza la Sayyiduna Jibril anil Islam wa anil iman wa anil Islam, hadhihi maratibu din althalatha athawabit, thawabit din allati la tataghayyar, hazibadiliki. Kwa hivyo ukienda zako Maka adhuhuri yaswaliwa raka nne. Ukienda zako China adhuhuri ni raka nne. Ukienda zako South Africa adhuhuri ni raka nne. Ma tataghayyar. Kwa hivyo ni thawabitu din. Na suali la mwisho la Sayyiduna Jibril ilikuwa ni alamati saa. Kwa hivyo yeye Sayyid al-Habib Abu Bakr al-Adani akaona maratibu din ni arbaa, ni nne, thalathatun thawabit, tatu ni thawabit ma tataghayyar, wa wahid min almutaghayyirat, na hii ya mwisho ni katika mambo yanayobadilika badilika. Kwa hivyo leo tunao thawabit ambao ni alislam, aliman, alihsan, na tuna ilmu bilmutaghayyirat au ilmu taghayyurat ambao ni alamati saa, alama za kiyama. Lakini swali la kwanza la Sayyiduna Jibril, qala akhbirni ani saa, nieleze kiyama ni nini kiyama. Jana tumefanya introduction fupi, na kiyama kama ilivyokuja katika baadhi ya riwaya kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipoulizwa kuhusiana na kiyama hakujibu kwa mara ya kwanza. Imepokewa hapa kuwa Sayyidina Jibril alimuuliza falam yujibu thumma ada falam yujibu thalathan, mara tatu aliuliza akhbirni ani saa. Mtume Muhammad akaweka kichwa chake chini, akhbirni ani saa, amekaa kimya. Akhbirni ani saa ya tatu ndio Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akamwambia mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'i. Mal mas'ulu anha bimaana an-nafyi, hakuwa yule mwenye kuulizwa, na ba ni ziada, ni zaid taakid lilnafi, bimaana mwenye kuuliza na mwenye kuulizwa hakuna anayejua kiyama ni lini. Kwa hivyo swali lako halina jawabu, kwa sababu hiyo sio ilmu ya mwanadamu. Na ukija kuangalia katika Qur'ani ni mazungumzo yako wazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Na katika riwaya nyingine ya Al-Bukhari anasema mafatihul ghaib khamsun la ya'lamuhunna illa Allah, kuwa kuna funguo ya al-ghaib, na al-ghaibu ni katika ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin, mpaka mwisho wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni alimul ghaib, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua al-ghaib na anamdhihirishia sehemu chache katika ghaibu man irtada min rasulin. Kwa hivyo utakuja kuona kuna baadhi ya mazungumzo Bwana Muhammad anatueleza kiyama, anatueleza janna, anatueleza maisha baada Ya maisha tunaoishi hivi leo ni katika ilmu al-ghaib. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfunulia ilmu kiasi inayofungamana na al-ghaib, lakini kuna mambo matano la ya'lamuhunna illa Allah, na ndio moja kama anavyoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha indahu ilmu saa. Mwenyezi Mungu elimu ya kiyama, kiyama ni lini? Hii ni ilmu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa yunazzilu al-ghaitha, yeye ndiye anayeteremsha mvua. Hakuna anayejua mvua itakuja wakati gani, saa ngapi. Kunaweza kuwa kuna utabiri wa hali ya hewa, utabiri ni sawa, lakini utabiri isiwe ni taakidan kuwa wewe una hakika mvua itanyesha. La, kulingana na hali ya anga inavyokaa mvua itateremka. Lakini huwa alladhi yunazzilu alghaitha, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayeteremsha mvua wakati fulani, ikanyesha mpaka muda fulani. La ya'lamu hadha alilma illa Allah. Kisha akasema wa ya'lamu ma fil arham, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua kilichoko katika kizazi. Naam, leo kuna ilmu ambao unaweza kujua mume na mke wanapokutana mtoto yuko ni mvulana ama ni msichana, lakini ma fil arham, tangu mwanzo ile ya kukutana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua, ni ilmu yake. Anajua wewe utazaa mtoto wa kivulana, anajua wewe utazaa mtoto wa kisichana, anajua wewe ni tasa hautozaa. Wa ya'lamu ma fil arham wama tadri nafsun madha taksibu ghada. Elimu ya nne, hakuna nafsi yajua nini itafanya kesho. Ndio, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada illa an yasha Allah. Usiseme mimi nitafanya jambo kesho, isipokuwa useme insha Allah. Yani maneno marefu katika ilmu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mwanadamu hajui nini atafanya kesho, hajui nini atafanya in the next few hours, hajui. Hiyo ni ilmu al-ghaib. Na ilmu nyingine, wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, hakuna mtu anajua atafariki nchi gani, ardhi gani, Nairobi, Mombasa, juu ya hewa, hujui. Twajua tutafariki, lakini lini hakuna anayejua. Hata anapokuwa mtu ni mgonjwa, daktari akamwekea pengine wewe miezi misita utafariki, lakini sio hakika, ni kulingana na muraqaba, ile experience aliyokuwa nao daktari, lakini yeweza kuwa pia sio sawa. Kwa hivyo haiwezekani ile hali aliyokuwa ameelezwa, wewe utafariki baada ya mwaka, wewe utafariki baada ya miezi mitatu, wewe utafariki, hakuna. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, hakuna mtu anayejua atafariki lini na saa ngapi na wakati gani. Kwa hivyo Sayyiduna Jibril kuuliza akhbirni ani saa, kama tulivyoona katika baadhi ya riwaya, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alinyamaza mpaka maswali matatu yakaja, kisha akamwambia mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il, kuwa wewe unaiuliza na mimi unainiuliza, hiyo ni ilmu katika ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna anayejua ilmu hii. Akaingia katika swali lingine, qala fa akhbirni an amaratiha, ikiwa hatujui kiyama ni lini, tueleze alama za kiyama. Ni zipi alama tukiziona tutajua kiyama kimekaribia? Taban, alama za kiyama ni nyingi. Wanawazuoni wamezigawanya zile alama za kiyama katika sehemu tatu. Kuna alamatu saa as-sughra, kuna alama za kiyama ndogo sughra, na kuna alamatu saa alwusta, kuna alama za kiyama ambazo ni kati na kati, Na kuna alamatu saa al-kubra, na kuna alama za kiyama kubwa. Alamatu saa as-sughra hizi zipo tangu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumleta Adam katika huu ulimwengu, katika historia ya kibinadamu. Sayyidina Adam alipoteremka katika huu ulimwengu ilikuwa ni alama min alamati saa, lakini alamati saa as-sughra, alama za kiyama ndogo ndogo. Hii ni ilmu pana na ni ndefu sana. Kwa wale watakaopenda kwenda deep zaidi wanaweza kumsoma Sayyid al-Habib Abu Bakar al-Adani al-Mufakkir al-Islami, ameandika vitabu vingi katika alamati saa. Kitabu cha kwanza kinajulikana kama Nubdhati Nubdha. Kitabu kinachofuatia baada ya Nubdhati Nubdha ni Nubdhati Sughra, kisha baada ya hapo kuna Dawairu al-Iada, kisha baada ya hapo kuna Al-Iqlid. Hivi vitabu vinne au vitatu kisha visoma utakuwa ushaelewa hizi alama za kiyama na elimu zinazofungamana na alama za kiyama. Kwa hivyo kuna al-sughra, kisha al-wusta. Al-wusta zimeanza min bi'thati nabii sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad alipoletewa wahi, yeye ni nabii, hii ilikuwa ni alama min alamati saa al-wusta. Na ndio anaeleza yeye Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam, bu'ithtu ana wasaa kahatain, nimetumilizwa mimi na kiyama kama mfano wa vidole hivi viwili. Hivi vidole viwili tuviangalie. Wengine wametafsiri hivi, amevishikanisha hivi vidole bimaana alamati saa au kiyama na kutumilizwa kwa Bwana Muhammad zimeshikana pap hivi, ina maana anytime kiyama kitasimama. Baadhi ya wanazuoni wakasema la, tupime hivi vidole kwa urefu, manake ameshikanisha asababa walwusta. Buistu ana wasaa, nimetumilizwa mimi na kiyama kama tofauti ya vidole hivi viwili. Yani hichi kidole ni kifupi, kina daraja kidogo sana. Yani tofauti ya mimi kuja na kiyama ni sehemu kidogo sana imebakia. Na yote ni maneno yanayozungumza wanawazuoni. Aweza akauliza mtu, lakini ukisema Mtume Muhammad ni alama ya kiyama tangu atumilizwe ila yaumina hadha, leo tunasema ni 15 centuries, ni karne 15. Hicho kiyama kisimami tu, huoni kama ni miaka mingi hiyo? Taban tukipima kwa namna hii tutapotea, lakini uhalisia wa mambo ni hivi. Wewe tizama tangu ulimwengu umbwe, miaka yake mpaka siku Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anatumilizwa. Kisha uangalie tangu Mtume Muhammad anatumilizwa mpaka sasa ni zipi? Ni miaka nyingi. Je, miaka ya kabla ya kutumilizwa Mtume Muhammad na kuumba ulimwengu ama baada ya kutumilizwa Mtume Muhammad ila yaumina hadha? Tupige mfano ambao utafahamika kidogo kwa haraka. Mtu anasafiri, kunaye anayesafiri anatoka Mtito anakuja Nairobi, na kunaye anasafiri anatoka Lamu anakuja Nairobi, kupita njia ya Lamu, Malindi, Mombasa, Mtito, kisha pengine Mavueni wahakadha, aje zake Nairobi. Yule anayesafiri kutoka Lamu anapofika Mtito anasema mimi nimekaribia Nairobi. Na yule anayesafiri kutoka Mtito kuja zake Nairobi anasema mimi ndo nimeanza safari, sijafika mahala popote. Hawa watu ni tofauti kulingana na safari walizotoka. Huyu anasema yuko karibu na Nairobi, huyu anasema ndo nimeanza safari, siko karibu na Nairobi.
Na wote ni wa kweli kulingana na mahali walipotoka. Kwa hivyo ukiangalia miaka tangu ya kuumbwa ulimwengu mpaka kutumilizwa Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam, utaona zile alama zimedhihiri ni nyingi, na naam, kiyama kiko karibu sana. Na ya Sadiki maneno yake kusema buithtu ana wasaa kahatain. Kwa hivyo Sayyidina Jibril akamuuliza akhbirni an alamatiha au amaratiha au ashratiha, nieleze alama za kiyama. Hizi alamatul wusta kama alivyotueleza Sayyidi al-Habib Abubakar al-Adani zipo katika marhala makhsusi maalum. Kutakapodhihiri alamatul kubra za kiyama, alama kubwa za kiyama zikidhihiri, alamatul wusta zitapotea, lakini alamatu sughra ziko pamoja na alwusta. Ndio tulipokuwa na marhala ya corona, wanawazuoni wa alamati saa walikhtalifiana. Je, corona ni katika alamatul wusta au ni katika alamatu alkubra? Baadhi wakasema ni alamatul kubra, baadhi wakasema alamatu sughra zina dalili zake na maradhi haya ni katika alamatu sughra. Kwa hivyo ina maana marhala ya alamatu sughra na alamatu kubra ni kama zaingiliana, ni kama ziko katika marhala moja. Tutakapoanza kuona alamatul kubra, alama kubwa ambazo Mtume Muhammad ameeleza, ya kwanza ni kuja al-Imamu al-Mahdi katika ufahamu wa Ahlusunnati wal Jamaa. Atakapodhihiri al-Imamu al-Mahdi kama khalifatul muslimin, kama khalifa wa kwanza, kudhihiri al-Yajuj wa Majuj, na penginepo kabla ya Ajuj wa Majuj atadhihiri ad-Dajjal. Dajjal ni mkorofi sana na alama za Dajjal ni nyingi, lakini yeye mwenyewe kuja sasa, introduction zote atakuja baada ya al-Imamu al-Mahdi kudhihiri. Kisha kuna Yajuj wa Majuj, kisha kuna an-naru nashir al-ashira wa hakadha mpaka mwisho, kisha an-nafkhi fi sur. Hizi alama kubwa amezieleza Bwana Muhammad alayhi salatu wasalam, zikianza kudhihiri alamatul wusta hazitaonekana, lakini alamatu as-sughra bado zitakuwepo. Alamatu sughra za kiyama bado zitakuwepo. Hizi alama ni faida kwetu sisi ummatu Muhammad, ili kujiandaa na kukabiliana na yaumul akhir au hiyo yaumu saa au saa kiyama chenyewe, ili tusije tukapatwa katika mghafala. Tutakapoona zile signs of the hour tutajua kiyama kiko karibu, sisi tunafaa kujiandaa. Na hivi ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyorahamu ummatu Muhammad. Akhbirni ani saa, akamweleza. Akhbirni an amaratiha, akamweleza maneno yafuatayo. Hapa nisikizeni vizuri sana. Mimi nafikiri sitoingia katika hadithi nyingine, nikimaliza hii itatutosha ili tuweze kureflect maneno yetu ya leo. Akasema antalida al-amatu rabbataha. Alama ya kwanza, antalida al-amatu rabbataha. Antalida maana yake ni kuzaa. Antalida al-amatu rabbataha ni mwanamke amzae bosi wake. Tulivyofundishwa sisi katika sheria ni kuwa mzazi ndiyo boss. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsan. Ni juu ya mtoto, hata kama mzee wako ama wewe pia ni 70 years na mzee wako ni 90 years, bado abaki kuwa ni mzazi wako. Yeye ndiye mwenye kusema, yeye ndiye boss. Birrul walidain. Na Mwenyezi Mungu atakuja kuona amekusanya ibada yake na birrul walidain. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah, Mwenyezi Mungu amehukumu usiabudu isipokuwa Allah. Wa bil walidaini ihsan. Baada ya ibada, ibada inayofuatia nyingine ni birrul walidain. Na ndio utakuja kuona watu, kuna wale watakaingia peponi, kuna na wale watu watakaingia motoni.
Na kuna watu watazuiwa mahali, hawatokuwa peponi wala hawatakuwa motoni, wanaitwa ashabul a'raf. Isome Suratul A'raf, iangalie tafsiri yake. Moja katika sababu ni pengine apatikane mtu alikuwa anaswali sana, anafanya ibada nzuri, lakini tatizo lake alikuwa hana hishma na mzazi wake, anazuiwa katika mlima unaojulikana Al-A'raf, ina adhabu yake tofauti. Wewe umefanya khairati zako zote walhamdulillah, umefanya ibada zako zote walhamdulillah, lakini ulikuwa una tatizo na mzazi wako, unazuiwa katika ashabul A'raf. Au pengine mtu alikuwa mashallah ni birrul walidain, anatekeleza heshima kwa wazazi wake, lakini hana ibada, huyu pia anazuiwa katika ashabu al-A'raf. Wa hakadha. Kwa hivyo mzazi ni kiumbe muhimu sana katika mujtamaa, bali sheria imetuhimiza sana kumpa heshima mzazi. Kimwangalia Sayyidina Isa alayhi salam anasema, wa barran biwalidati walam yaj'alni jabbaran shaqiya, mimi nimeamrishwa nisimamishe sala, nimeamrishwa nitekeleze heshima kwa wazazi wangu. Walam yaj'alni jabbaran shaqiya, hakunifanya mimi nikawa ni mtu mwenye kiburi, mwenye jabari, muovu. La, nimeamrishwa kuyafanya haya yote niliyoeleza. Lakini katika alama za Kiyama Mtume anatueleza antalida al-amatu rabbataha, mambo yatabadilika, watoto ndio watakuwa ni mabosi. Kwa hivyo mtoto leo anajibizana na babake, leo mtoto anajibizana na mamaki, leo mtoto ndiye anamwelekeza mama na baba. Hivi vipindi vinakuja katika maisha yetu, ni vipindi vinatafsiri hizi hadithi. Leo kuna kipindi au pengine cartoon inaitwa Baby Boss. Umeona hii? Mtoto mdogo amezaliwa, unamwona na briefcase, yenda anatoa orders wa hakadha. Inatabikishana kabisa alama za Kiyama. Kwa mtoto leo ndio mwenye kusema, na sasa hivi kusema si kuwa tabia zake ni mbaya, bali even the government yenyewe ina support mtoto kutomheshimu mzazi wake, kwa sababu mtoto alikuwa ni wa mzazi zamani, mtoto alikuwa ni wa community zamani, sasa hivi mtoto ni wa government. Sijui kwetu tumefikia wapi. Tukitizama sisi vipindi, tukiona hawa wazungu hawana imani hata na watoto wao, hawana imani hata na wazazi wao. Kwa hivyo mzazi anapozeeka, wao wanadhania ni ugonjwa katika ugonjwa, kwa hivyo wanapelekwa hospitali ya wazee. We cannot take care of you now, tutakupeleka katika hospitali ya wazee. Nakwenda namtupa huko. Kwa hivyo baba atakwenda round, atakwenda round, atakumbuka baada ya mwaka, baba yangu yuko hospitali inaitwa ya wazee, nitakwenda kumtembelea japo mara moja, aende akae naye, daddy, you know I'm very busy, I don't have time, nimekuja kuangalia hali yako. Baba mama amedhoofika, mgonjwa, amezidi ugonjwa juu ya ugonjwa, haoni family, haoni wajukuu, haoni watoto. Wewe umeona huyu sasa ashakuwa mtu mzima, tumuondoshe katika mujtama, atatusumbua. Tumuoshe, tumlishe, tumwangalie, tumfanyie kadha wa kadha. Antalida al-amatu rabbataha ni katika alama za Kiyama. Ni wake. Mombasa kuna hospitali au sehemu inaitwa nyumba ya wazee, sijui kama kwetu Nairobi hapa ipo. Upande wa Chuda ukitembea una mahali umeandikwa nyumba ya wazee, na wanaandikishana kama Amerikani kuna wanaandikishana, mzee akifika 60 years asha retire hapa, kwa tunaandikishana, daddy you cannot stay with us. Watoto hawa unawashtua shtua wajukuu hawa, tutakuja mtu mwingine kuangalia, so you can just leave the house. Anapelekwa katika nyumba ya wazee bila.
Imma yablughanna indaka alkibaru ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffi. Qur'an inatuambia indahu, wakifika katika utu uzima, wakiwa kwako wewe, wamekuangalia ukiwa mdogo, wewe waangalie wakiwa wakubwa, watu wazima. Waman nu'ammiruhu nunakisuhu fil khalqi, kila anayepewa umri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamvunja katika maumbile yake, anakuwa kama mtoto mdogo, hata fikra zake pia zateremka, concentration yake pia inateremka. Hiyo ndio hali. Na wewe unaona umefanya wema sana kwa mzazi wako, umepeleka katika nyumba ya wazee. Leo na utakuja kuona wale ambao kwamba wana familia ndani ya Europe, ndani ya Marekani, huwa wana notebook, wanaandikia wale watoto makosa yao wanaoyafanya, kisha wakisema the summer is here, we are going to Africa. So kila mmoja anataka kwenda kuona simba, we are going to see beautiful continent of Africa, tutaonana na simba, tutaonana na giraffe. Akishafika tu Kenya, the first day anamfungulia notebook. You remember siku fulani fulani umenikosea, leo mimi nitakutia adabu, kwa sababu hapa sitaulizwa na mtu. Kwa hivyo anamwadhibu mwanaye makosa alomfanyia miaka miwili mitatu, kwa sababu lau atamfanyia hivyo ndani ya ile nchi, watoto ni wa government. Kwa hivyo mtoto ana mzazi anaambiwa, wewe umemnyoshea mtoto macho. Wacha watoto, wanyama. Ukifika mahali ukapiga honi ukashtua mbwa wa jirani, basi wewe unacho. Kwa nini umepiga honi? Umemsumbua jirani, mbwa wa jirani alikuwa analala, unapelekwa ndani. Shekhe, unakwenda zako ndani. Mbwa wa kule Ulaya ana hospitali yake, ana daktari wake, ana akaunti yake. Wewe lazima mwekee pesa zake za matumizi. Lilasaf, yule mmoja asemekana tajiri, anatajwa huyo katika moja katika wenye waadhi anaitwa Abdul Hamid Kishki, anaeleza kisa hichi. Anasema kuna bwana alikuwa tajiri sana Masri, sijui ni kweli ama si kweli, lakini anaeleza kisa hichi. Huyu bwana alikuwa ni tajiri, tajiri kweli kweli, na anaishi yeye, palace yake imeshikana na mtaa wa kimaskini. Kwa hivyo akitoka maskini wote humtizama. Kwa hivyo anatoka na gari lake, yule mbwa alivoketi nyuma ya gari, ni Mercedes ama ni jina gari lolote lile nzuri, hufungua mlango au dirisha ya nyuma, yule mbwa akatoa uso wake pale, na huku analishwa manyama, mpaka wale maskini wanasema wallahi laitani, natamani mimi ningekuwa yule mbwa nile hayo manyama wa hakadha. Utakuja kupambana na mtu asema wallahi mimi nimezaliwa mwanadamu Afrika, afadhali ningezaliwa paka wa Marekani. Anatamani yeye kuwa paka wa wapi? Kwa sababu ana daktari, ana accounts, ana kadha, huku shida tu. Siku ya kwisha anaonekana yule tajiri amealika watu wanataka kusoma khitma, ni kana kwamba kuna mtu amefariki. Kwa hivyo jamani, leteeni watu tusome khitma, tutakula. Jamaa amesoma khitma, nani amefariki? Anakuja na picha ya yule mbwa wake kwa Muslim, asema mbwa wangu mimi amefariki, nataka tumsomee dua, tumpelekee thawabu. Jamaa, umezidi sana sasa. Wakaenda wakamshtaki kwa nani? Kwa kadhi aliokuwa wakati ule, bana amezidi sasa, ametuita tumefanya, kisha mwisho kumbe tupeleka thawabu kwa mbwa. Maana gani haya? Haikosea mpaka dini heshima. Kwa hivyo kadhi amekuja na wanajeshi wake, kaambia mbona wewe wafanya hivi? Kama usifanye kelele, njoo kwanza tuzungumze, alafu kidogo tutaelewana. Akimwingiza chumbani akamwambia, huyu mbwa ana account ina $1 billion. Aliandika wasia mbwa yule shekhe mkubwa atakayekuja katika khidma apewe 50% ya mali yake. Wewe unaonaje? Na wewe ndio shekhe. Sasa basi mafhumu ghalat, hatukuelewana. Wacha niwaeleze jamaa, Jamaa, nyinyi hamkuelewa. Mwamkumbuka umbo wa Ashabul Kahfi, wa kalbuhum basitu dhiraihi bilwasid. Huyu mbwa ana asli katika wale mbwa wa nani? Wa Ashabul Kahfi. Inna darahima fil mawatini kulliha taksu rijala mahabatan wa jamala. Sheikh amebadilisha topic yake nzima kwa sababu kuna $1 billion, yeye nusu yake, a half of it, half of a billion atapewa yeye. Kwa hivyo aende akatoe fatwa, jamaa, huyu mbwa sio wa kawaida, huyu mbwa anatoka katika ukoo wa kina nani? Wa Ashabul Kahfi. Manake baadhi ya wanazuoni wanasema katika wanyama watakaoingia peponi, wanyama hawaingii peponi, lakini kuna baadhi wanazungumza kuna wanyama watakaoingia peponi ni wale wanyama waliotajwa katika Qur'an, akiwemo Alhudhud, akiwemo kalbu wa Ashabul Kahf. Kwa hivyo akasema yule mbwa atakayeingia peponi huyu ni katika wajukuu wake. Nyinyi mfahamu makosa makosa. Kwa hivyo umeona wanyama walivyopewa nafasi, wanadamu wakadhalilishwa, na imefika katika daraja sasa watoto ndio wanaowakosea wazazi wao heshima. Haya ni mazungumzo marefu ameyazungumza Bwana Mtume Muhammad, antalida al-amatu rabbataha. Katika ufahamu mwingine mzuri, wasomi wanazungumza kuhusu antalida al-amatu rabbataha, wanasema it's an Islamic civilization. Hapa nisikize pia vizuri. Islamic civilization, yani hadhara alislami au alhadhara alislamia, ndiyo iliyotangulia kabla mwanadamu kujijua yeye ni mwanadamu. Ukisikia golden age, jisome history katika golden age, Waislamu walipokuwa wako mbele katika tiba, wako mbele katika ilmu, wako mbele katika kila kitu. Waislamu wana mchango mkubwa sana katika taqaddum, katika civilization ya ulimwengu. Lakini tulipofutiwa historia yetu tukaona the civilist, yule ambaye kwamba ameshtuka, ana hadhara, ana ustaarabu, ni mzungu kwa lugha nyingine. Lakini Uislamu uko katika golden age, mzungu hajui kuvaa nguo. Someni historia. Sisi tuko katika golden age, hata kupika wao hawajui kupika, hawajavumbua hata moto, hawajavumbua lolote. Uislamu uko katika hadhara ya mbele sana. Sasa antalida al-amatu rabbataha, katika baadhi ya wanazuoni, si tumesema bosi ndiye atakayekuwa chini, yule ambaye kwamba sio bosi ndiye atakayekuwa juu yake. Wamekuja wamechukua the real civilization, the Islamic civilization, wakaweka katika turath zao. Sasa wao ndio wanakuja kwetu kutufundisha civilization. Tushasahau sisi civilization yetu. Kwa hivyo sisi ambao kwamba tulikuwa ni very civilized katika miaka ya kwanza, katika golden age, leo tunakuja kufundishwa namna ya kufanya biashara, namna ya kufanya teknolojia, namna katika dola na katika sehemu ambazo kwamba Waislamu ni majority. Hii ni moja katika maana antalida al-amatu rabbataha, Muislamu atakapokuwa yuko chini ya mamlaka ya mtu alikuwa hana hata mbele. Hii ni moja katika maana, na maana haya wanazungumza mzazi ni aliyekuuza, mzazi ni mwalimu wako pia. Kwa hivyo pia system ya kutalaki ilmu, system ya kupokea ilmu pia itaingia dosari. Itakuwa mwanafunzi hana heshima na mwalimu wake, hana right. Yule mwalimu yeye kazi yake ni kuja kusomesha, hana haki ya kumweleza chochote yule mtoto. Na wazazi wanachangia kiasi kikubwa. Naam, lazima kuwe kuna mipaka za kutia adabu na nini wa hakadha, lakini mwalimu si wa kudharauliwa. Leo walimu, hususan walimu wa madrasa, wengine wanatuambia mimi ni mwalimu wa madrasa by mistake, nilikuwa sina option. Mimi ni imamu by mistake, nilikuwa sina option. Na shule pia vile vile, mimi nilikuwa niwe accountant, mimi nilikuwa niwe tayar, ni pilot, nikakosa pesa, nikaona aha, acha niingie katika mahali patapopatikana, nikaingia katika educationalist. Ilmu ni kubwa, Mwalimu anatekana apewe heshima yake, kwa sababu yeye yuko katika frontline kuweza kuleta jil aljadid, kuwasomesha na kuwafunua na kuwaelekeza, lakini imekanyagwa. Hii ni moja katika maana. Kwa hivyo mzazi wako alokuzaa hatoheshimiwa, na pia mzazi anayekulea wewe kielimu, kiakili hatopewa heshima. Na wazazi ni watatu kama wanavyozungumza wanazuoni. Kuna al-ab alwalid, yule alokuzaa. Kuna al-am, yule alokupa mke, wewe umekwenda kuposa mahali, yule pia ni mzazi wako. Na kuna almuallim. Na wanazuoni wengi wanasema almuallim ana fadhila kubwa sana kuliko al-ab na hata kuliko al-am, mwalimu. Katika wazazi mwalimu ana fadhila kubwa sana hata kuliko mzazi wako alokuzaa. Hapo anazungumza, anasema mara nyingine mzazi anaweza kuwa amekupata by mistake pia. Ameambiwa bana, tumepata ujauzito, mbona kuna bia bana, hatutaki mtoto sasa hivi. Lakini yule mwalimu anakupokea, anakusudia mapema akuchonge, akujenge, akuweke katika martaba ya juu zaidi. Na katika watu wanaotajwa hawana hasad ni mwalimu kumuona mwanafunzi wake anaendelea kiilmu kama alivyompangia, hawezi kumhusudu. Lau atamhusudu, basi yule mwalimu si mwalimu. Kwa haya yote Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anaeleza katika alamati saa. Ndio Sayyidi al-Habib Abubakar al-Adani akatuwekea qaida, anasema husulul khalal fi qarari al-ilmi wal-i'tiqad, kupatikane mapungufu katika ilmu na al-i'tiqad, na itikadi yetu ya dini. Ama i'tiqad kama anavyozungumza baadhi ni kuwa ni ile thakafa yetu, heshima na adabu zote zitabadilika. Akauliza swali lingine la pili katika kumaliza, akajibu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wa antara alhufata alalata riaa ashai yatatawaluna fil bunyan. Katika alama nyingine, antara alhufata, utakawaona watu wanatembea miguu chuma, alurata, hawana nguo, alalata, maskini sana, riaa shai, kazi yao ni kuchunga wanyama, mbuzi, ng'ombe na ngamia. Yatatawaluna fil bunyan, sasa wao ndio wanashindana katika building the towers. Hii ataka sherehe na sitotaka kurudi tena katika mazungumzo haya, lakini baadhi ya mazungumzo wanazungumza wanazuoni wanasema kuwa maana yake ni wale watu waovu ambao hawana nidhamu, watu ambao hawana hishma, watu ambao hawana ilmu, watu ambao hawana akhlaq, hawana tarbia aina yoyote. Hawa ndio watakaokuwa juu ya wale wenye ilmu, juu ya wale wenye adabu, juu ya wale wenye maendeleo yote ya thakafa iliyoelezwa katika Uislamu. Na hii inasadikishwa katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliposema, inna min ashrati saa an tudaa al-akhyaru wa turfa al-ashraru. Katika alama za kiyama ni wale watu bora wawekwe chini, wadharauliwe, na wale watu waovu wafanywe wao ndio viongozi, wao ndio bora. Hapa mimi nitakupa mfano tu uliokuwa hai. The Epstein Island, nafikiri tumepitia si? Epstein Island ni fadhiha. Hii fadhiha haijaanza jana na leo kwa hakika. Hii nimepatiliza kitambo, tangu yule bana alipokamatwa akatiwa jela mara akafariki, nimefuatiliza kitambo. Lakini sasa fadhiha yake imeonyesha kuna wengi wako ndani. Hawa waliokuwa katika Jaziratul Epstein, ambao tafsiri yake fupi ni Jaziratu Iblis. Juzi Haya ni maneno muhimu kueleza. Zimeleak zile documents kwa kulipita. Hebu angalia Al-Kaaba, vazi lake linapobadilishwa lile vazi, huwa dola ya Saudia hukata vipande, wakapewa watu wenye kuheshimika, Waislamu. Kwa hivyo kama ni mfalme wa nchi fulani Muislamu, au waziri fulani Muislamu, au fulani Muislamu, na ukipata kitambara cha Al-Kaaba wewe utafurahi kiasi gani? Mamilioni ya watu wamekuja kukamata wakilia pale, kisha ni vazi limevishwa Al-Kaaba, sehemu patukufu katika ulimwengu mzima. Lakini zimeleak documents na information kuwa sehemu katika Al-Kaaba imetoka, imepita Dubai, imemfikia huyu jamaa. Kwa lengo gani? Si Muislamu, alikuwa na cult, ana dini yake kinyume na dini ya kiimani, ya kishetani, devil worshippers. Kwa hivyo anajaribu kuikosea heshima ya kitambara cha Al-Kaaba ili mambo yao yaendelee. Wakiwapata watoto wadogo wa miaka miwili mitatu, ma tatasawar, yani hawezi kufikiria, wakistarehe na watoto katika umri huo, wakijisifu. Document zime leak na ziko katika utandawazi. Hao tunawazungumza, hatuzungumzi ni kampuni, tunazungumza wale wanaojiita wako katika first world, yani wako katika ulimwengu wa kwanza. Hao ndio wanaotutilia sheria, wanatuambia mkitaka kufaulu fanyeni hivi, system iko kwao. Wanatuambia human rights, you women rights, wanatuambia children rights, wanatuambia rights, rights, rights. Wao hawana right ya aina yoyote, ni watu asfali, shiraru nas, na ndio leo ndio the leaders of the world. Mmoja anazungumza anasema kusifuatiliwe tena hizi documents, maanake zinasemekana zingine zishaanza kufutwa, kwa sababu zikifuatiliwa kila mmoja katika Epstein, Jaziratul Epstein, American au America iktisad au leadership ita collapse, kwa sababu wanafikiria hawa ndio muthaqafun, wenye fikra, wenye vision, wenye mission. Wanatizama hawa watu wakiwaona ndio watu walioelekea, ita collapse. Walikuwaje shiraru nas wakawa ndio watu wa juu? Ni kwa sababu Bwana Mtume Muhammad amezungumza tayari, antara alhufata alalata alurata riaa ashai yatatawaluna fil bunyan, watu wa chini ndio watakaokuwa katika hali ya kukontrol ulimwengu mzima. Ni alama min alamati saa. Hii ni mfano au huu ni mfano uliokuwa hai zaidi. Kwa hivyo sisi, bimaana it's a reflection, it's a sign showing us this is one of the signs of the hour, ni katika alama za kiyama. Ni sisi kujaribu kivovote, kujaribu kujiandaa katika mazingira kadha, na ndio Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akatuambia, hal tantadhiruna, yani badiru bil a'mali sab'i, tufanyeni bidii katika mambo saba. Jambo la kwanza katika mambo haya saba ni kujaribu kuwa na iktifaa dhati. Iktifaa dhati ni sustainability katika vyakula vyetu, tusitegemee mustaurat, kitu ambacho kwamba chaja nje, kwa mbegu za GMO ambazo kila tukiconsume zinatuua sisi. Tuna ardhi pana, limeni, wekeni wanyama wenu, kwa sababu akija Dajjal system atakayotumia atakuwa na system hiyo. Ukimwamini yeye ni Mungu ndiye anakupa mkate, ukimwamini yeye ni Mungu ndiye anakupa kadha wa kadha. Hizi zote ni katika amala ambazo siwezi kuzieleza hivi sasa. Yule atakayezihitajia anaweza kurudi katika vitabu tulivyozitaja, na inshallah taala tutakuwa tumekamilisha hadithi yetu ya pili ambao ni hadithu Jibril. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhairi lilkhairi wa'anahum alayhi وفقنا لما تحبه وترضى وأعنا عليه. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا بمنك وجودك امتنانك يا أكرم الأكرمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، Walhamdulillahi rabbil alamin. Kesho ni Alhamisi, hatutokuwa na darasa. Kesho kutwa ni Ijumaa, hatutokuwa na darasa. Inshallah tutaonana Jumamosi tukiendelea na hadithi ambazo ziko katika Al-Arbauna Annawawiyyah. Tunamwomba Mwenyezi Mungu wa Ta'ala tujalie kila la kheri, wala afwa minkum.